Koloni katika kuandika historia yetu. Katika hiyo hali hasi lilikuwa ni kuua utamaduni wetu, kuua lugha zetu za asili na uasilia wetu wote, na kumtegemea mzungu. Na ukishamtegemea mzungu aliyetutawala, tayari umetengenezwa kuwa msukule wa Kiafrika usiye na mbele wala nyuma. Na ukisha kuwa msukule ni rahisi kukunyonya, kukushughulikia unavyotaka. Naiagiza kurugenzi yangu ya utamaduni irejee hapa wiki ijayo, iwe hapa na kuchukua maelezo ya kina, lakini vile vile kulipa sura mpya eneo hili. Hili eneo limebeba historia yetu.
Tunaomba Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo itambue na kuweka katika rejista ya wizara machifu wa Tanzania na malikale zao, hifadhi za malikale na ujuzi wa asili wa jamii zetu katika makarama mbalimbali, kwani tunaamini malikale hizi zinatoa makarama mbalimbali kwa machifu ambao wanazimiliki. Pia tunaomba serikali yako itambue kuiwezesha miliki ya Chifu Kingalu iwe ni sehemu ya makumbusho itakayotembelewa na watu wa ndani na nje ya nchi kukidhi haja ya uchifu. Hii ni pamoja na kuboresha miundombinu ikiwemo barabara ili iweze kufikika kwa urahisi na kwa wakati wote. Hii ni kutokana na ukweli kwamba hii ni miliki yenye mambo ya ajabu ya kuvutia na ya kipekee katika dunia na kwamba hayahamishiki duniani.
Milki hii tumeipata kwa vita, hatukuipata kwa sababu tu tuna nguvu za kimila. Walituchokoza wakati tulipokuwa tumetulia. Walipomchokoza Kingalu, Kingalu Mwanamsumi aliwapiga, alipowashinda akatangaza milki. Milki aliyokuwa ameitangaza ni mikoa minne ya kipindi kile: Pwani, Dar es Salaam, Morogoro na Tanga. Hivi vitu viliibiwa miaka 100 iliyopita kama mlivyoanza kuviona, na viliibiwa kimoja kimoja. Wakati vinaibiwa, sisi tulidhania labda ndio kawaida tu, labda vimeondoka. Lakini uzembe wetu sisi, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunahisi labda dini ndio sehemu ya utamaduni, tukaacha utamaduni uliotufikisha kwenye dini. Vile vitu tuliviacha kwa sababu tulisema tukivitumia tunamuudhi Mungu, kumbe ndo tumepoteza kabisa rasilimali zetu. Sasa hivyo vitu vilipokuwa vinaibiwa, wale walioviiba walitajirika, na walipotajirika hawakusalimika. Wa mwisho kuvirudisha amevirudisha kwa Mama Regina Chonjo. Mama Regina Chonjo amemtafuta mwenyewe, alimpata Chief Kingalu. Chief Kingalu alipokwenda kuvitambua alivitaja kwa majina.
Mila ina asili ya uoto wa asili, ni kutunza mazingira. Kwa hiyo tukitunza mazingira tutapata mvua kwa wingi na tutaondokewa na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, jua likizidi linazalisha magonjwa yoyote, labda homa, labda kupooza na magonjwa mengine yote, labda kuna kukosa maji, tunaweza tukanywa maji mabaya yakatutia labda kama sasa hivi tunaita typhoid na magonjwa mengine.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.